Habari zenu wapendwa katika Bwana. Niko na ujumbe kwa ajili ya wanawake na ujumbe unasema udhaifu wa wanawake, lakini si ujumbe wa wanawake, maana wanawake si wanawake pasipo mwanaume pia na mwanaume naye anatoka kwa mwanamke, japo mwanzo wote ni Adamu. Mtume na askofu wa kanisa la kwanza la Mungu Petro anaonya, enyi wanaume, ishini na wake zenu kama viumbe wadhaifu, kwa hiyo ishini nao kwa akili. Je, wanawake wamebaguliwa hapa? Au je, wanawake hadhi yao imeshushwa hapa? Au je, Biblia inaonyesha upendeleo kwa wanawake kuliko wanaume? Inaonyesha upendeleo kwa wanaume kuliko wanawake. Lakini Mtume Paulo naye ambaye ni mtume wa Yesu Kristo, si kwa wanadamu, si mtume wa wanadamu, bali ni mtume wa Yesu Kristo kwa mataifa, anatoa angalizo: simpi mwanamke nafasi ya kumfundisha mwanaume, bali atii kwa kila namna. Anaongezea kwamba Adamu hakuasi, ila Hawa ndiye aliyetamani kiasi cha kutenda dhambi. Katika tafakari hii inaturudisha katika mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Anamuumba mtu kwa sura na mfano wake, anamweka katika bustani ya upande wa mashariki wa bustani ya Edeni. Lakini anaona si vema mtu huyu awe peke yake, anamfanyia msaidizi ambaye Adamu anamuona, anamuita mwanamke. Hapa kuna kosa limefanyika na linaendelea kufanyika kwamba mwanamke anaweza kusimama bila mwanaume. Ni mafundisho yasiyo sawa ya adui. Pili ni udanganyifu wa shetani kumdanganya mwanaume kuwa anaweza kumridhisha mwanamke kwa vitu vinavyotamanika kwa macho. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo: mwanamke kusimama mwenyewe pasipo mwanaume, lakini mwanaume kudhania kwamba anaweza kumridhisha mwanamke kwa kumpa kila anachokihitaji. Kumbuka mwanamke wa kwanza Hawa alikuwa pale Edeni. Sikiliza, Edeni. Edeni hapakuwa na njaa pale Edeni. Hapakuwa na wanaume wengine wa kuwatamani Edeni. Hapakuwa na magonjwa Edeni. Hapakuwa na vita. Hapakuwa na mambo yoyote yanayotamanisha yaliyo mabaya, palikuwa safi. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa anashindana na nani sasa? Muulize, Hawa alikuwa anashindana na nani ili asimtii Adamu? Kwa hiyo tafsiri yake tunaipata hapa, fahamu hivi. Kuna mambo unatakiwa ufahamu hapa. Ukiwa ni mwanamke fahamu, ukiwa ni mwanaume unaishi na mwanamke fahamu. Ndani ya mwanamke kuna mashindano yasiyo na mshindani. Mwanamke anashindana mwenyewe ndani, lakini mashindano haya hayana sababu, wala usidhani ni kwa sababu ya umaskini. Natumia nguvu kutaka kumridhisha mke wako kwa kudhani kwamba ukiwa na gari, ukiwa na nyumba, ukiwa hapana, sio hayo yanayohitajika. Kumbuka Edeni vyote vilikuwepo, lakini Hawa alitenda dhambi. Kwa hiyo mashindano haya ni kipofu. Sasa kwa maana yake, tafsiri yake niseme tu kwa neno hili kwamba ndani ya mwanamke huko wazimu mwingi sana, mwingi ambao kama mwanamke hatakubali kuwa msaidizi wa mwanaume na kumtii mumewe, basi mwisho wake kuna madhara makubwa sana sana, na madhara yatakapotokea atatajwa nyoka ambaye yeye amekwisha kuhukumiwa. Ukimsingizia shetani, yeye haoni shida kwake maadamu amekupata. Sasa madhara haya yanamtesa Adamu pamoja na uzao wake hata leo, kutokana na machaguo ya Hawa aliyoyafanya. Sasa wakati huu tulio nao, Yesu Kristo amekuja na amekufa kwa ajili ya dhambi zetu na ametengeneza njia ili avifanye vitu vyote viwe vipya. Sasa kwa maana ya kwamba Mungu ameumba mbingu mpya na nchi mpya ambayo huko hakuna bahari tena. Nikuage kwa kukusii umwombe Mungu akuumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yako. Nikuache na wewe utafakari haya niliyoyasema, na pia utakapotulia utayasikia kwa uzuri. Niseme Yesu Kristo anakuja wala hatakawia. Njoo Bwana, katika jina la Yesu, amen.